Tanzania wamepoteza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Unadhani changamoto ilikuwa wapi hasa Tanzania wakashindwa kupata alama tatu leo?
Mimi changamoto sijaiona changamoto, lakini nahisi ni upande wa striker tu. Yaani wachezaji karibia wote wamecheza chini ya kiwango, sijajua shida ya nini. Yaani ukiangalia timu hairidhishi kuanzia katikati kwenda mbele, timu imecheza vibaya, lakini upande wa nyuma amejitahidi sana kucheza. Kipindi cha kwanza tuliwakamata eneo la kiungo, kutoka nyuma eneo la kiungo tulikuwa sawa kabisa, lakini sasa kuanzia katikati kwenda mbele ndo shida ilipokuwepo, na sikujua tatizo ni nini mpaka wamecheza vile, lakini tumesikitika kwa matokeo, sijaelewa chochote kilichoendelea leo.
Unadhani nini kiboreshwa hasa kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa vizuri na mechi inayofuatia wanapata alama tatu?
Benchi la ufundi liheshimiwe. Benchi la ufundi inabidi liheshimiwe. Kama mchezaji ameitwa, ameitwa. Kama mchezaji ameachwa, ameachwa. Kusiwe na mijadala baada ya kikosi kutangazwa kwamba mchezaji mmoja aonekane ni bora kuliko wengine, kwa nini ameachwa, ikawa mijadala. Huku ni kukosa heshima kwa benchi la ufundi. Lakini kilichofanyika mimi nafikiri ni kutoheshimu tu benchi la ufundi, ndio kitu kinatutesa Tanzania. Lazima tu,
Makame, hiyo kauli yako inafafanua nini unaposema kuwaitwa na ambaye hajaitwa aache huko huko, ambaye ameitwa ndo aje?
maana yangu ni kwamba benchi la ufundi linaangalia wachezaji wa kuwaita kwenye timu ya taifa. Kikosi kikitangazwa, kama kuna wachezaji hawajaitwa, tukubali hawajaitwa. Kama kuna wachezaji wameitwa, tuheshimu walioitwa. Lakini mijadala ya kuanza kusema mbona huyu kaitwa mchezaji ana nini, si huyu kaitwa. Kikosi cha taifa kilipotangazwa, wale wachezaji walipotangazwa, mijadala ilikuwa ni mingi sana. Ilifika kipindi mpaka kuna watu walisema tutakwenda kufungwa kule Egypt na Uganda, mechi ya ugenini, kwa sababu ya wachezaji walioitwa. Walizungumzwa sana mabeki, walizungumzwa viungo, lakini cha ajabu tukaenda kushinda kule kwa sababu wachezaji walioitwa wana uchu wa mafanikio, walipambana tukaweza kushinda. Lakini tumerudi hapa, nilitegemea watabaki wale wale walioaminiwa, wangekuwa na nguvu, wangejiamini, wangecheza kama walivyocheza kule Egypt. Lakini wameongezwa wachezaji wengine kwa lengo ambalo halina maana, kwa lengo ambalo lilitushangaza watu wengi, wadau wa soka.
Lakini ukiangalia performance ya Shabalala leo, watu wengi wanalalamika ametoka, na ni mmoja wa watu ambao wameongezwa, ambao unajua unawalenga. Unaliongelea hili, unaliongeleaje?
Lengo langu alikumaanisha kama Shabalala ni mchezaji mbaya, na maneno yangu hayajamaanisha kama Kapombe ni mchezaji mbaya, maana ndo waliongezwa, mimi sikutaka kuwataja. Kapombe ni mchezaji mzuri, wote tunamjua. Zimbwe ni mchezaji mzuri, wote tunamjua. Kama ningepewa mimi mamlaka kuita timu ya taifa mwanzo, ningewaita wangekuwepo kwenye kikosi cha taifa kwa sababu tunawajua. Lakini ni kigezo kipi kilitumika kuwaacha wasiitwe kwenye timu ya taifa mara ya kwanza, na kigezo gani kimetumika kuwaongeza kwenye timu ya taifa? Hayo ndo maswali muhimu ambayo inatakiwa tuambie wadau wa soka ili tuelewe. Na ndio maana nikasema benchi la ufundi haliaminiwi. Kama ni benchi la ufundi leo hii, mimi nawauliza swali benchi la ufundi, kigezo gani kilitumika kutokumuita Kapombe? Kigezo gani pia kimetumika kumuongeza Kapombe na Zimbwe kwenye kikosi? Je, wale walioitwa walifeli Egypt tukafungwa tukapoteza point, au nini kimefeli mpaka wameongezwa hawa Kapombe na Zimbwe? Kwa macho ya kawaida unaweza usinielewe kwa sababu ni wachezaji wazuri wale, si ndio? Lakini kimekwenda kupunguza nguvu ya wale walioaminiwa mwanzo, waliocheza wakatupa pointi tatu, kwa sababu wale wakashindwa kujiamini kwamba kama sisi tumeaminiwa, wakawa naona tumeshaongezewa nguvu, labda sisi tumeshindwa kucheza vizuri. Hicho kitu kimetuasili kwa namna moja ama nyingine, moja kwa moja. Ndio maana ya kauli yangu, wachezaji wakiitwa tuheshimu walioitwa, wachezaji ambao hawajaitwa tuheshimu.
Tumalize na hili hapa. Unaiona nafasi ya Tanzania kwenda kucheza AFCON pale Ivory Coast?
Yes, tunakwenda, lakini kazi ya ndani ya uwanja tuliachie benchi la ufundi, kwa sababu Uganda sioni akiweza kumfunga Algeria, lakini pia Uganda hawezi kumfunga Niger. Tutakwenda kushinda.
Bana, shukrani sana.
Asante.